Chunusi, kiukweli chunusi zinasumbua sana na wengi sana mmeteseka kwa njia mbalimbali ili uweze kupona chunusi, lakini mwisho wa siku mmetumia njia mbaya ambazo zimeongezeni matatizo makubwa kwenye ngozi zenu. Lakini leo nimekuja kuambieni kwamba hauwezi ukatibu chunusi bila kujua kitu gani ambacho kimekusababishia chunusi. Ukishajua nini ambacho kimesababishia chunusi zako, itakuwa ni rahisi sana kuzitibu. Na ili uweze kufahamu, basi fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia, urembo asilia na mapishi kidogo, lakini urembo asilia ndo kila kitu, sawa eh? Sasa kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na leo nimekuja na kitu kizuri guys. Kama mnavyofahamu, wengi mnajitahidi sana kupambana na nyuso zenu muweze kupata ngozi nzuri, ngozi nyororo ambazo hazina rashes, hazina machunusi chunusi, ambazo hazina vitu ambavyo vinawasumbua kwa ujumla. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuja kuongelea leo sana sana ni chunusi. Chunusi limekuwa janga. Chunusi zinampata mtu yeyote yule, lakini japo tumezoea kwamba vijana wadogo wadogo, especially wale ambao wana barehe ndio wanapata chunusi, lakini hapana. Mtu yeyote yule, muda wote ule unaweza kupata chunusi kutokana na vitu mbalimbali. Na leo sijakuja kuongelea vitu vingi kuhusu chunusi. Lakini ili uweze kupona chunusi lazima ujue kitu gani ambacho kimekusababisha chunusi zako. Kama nilivyosema hapo mwanzo. Ukishajua nini ambacho kimesababisha chunusi zako hizo, itakuwa ni rahisi kuzitibu, itakuwa ni rahisi kuacha kutumia kile kitu au kufanya kile kitu ili uweze kupata matokeo mazuri. Na vifuatavyo basi ndio vitu ambavyo vinasababisha chunusi. Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha chunusi kwa watu wengi sana ni diet. Diet ikiwa mbovu, basi chunusi lazima utazipata. Kwa mfano, hapa naongelea zaidi watu wenye nyuso za mafuta. Kama una uso wa mafuta, basi hii point inakuhusu kwa 100%. Kwa sababu kama una uso wa mafuta, unatakiwa usile vitu vyenye mafuta mengi sana, kwa sababu ngozi yako tayari ina mafuta mengi. Endapo utaongeza mafuta mengine kwenye ngozi yako au kwenye mwili wako, unategemea nini? Itakuwa ni rahisi kunenepa kwa haraka, itakuwa ni rahisi ngozi yako kujaa mafuta na kutengeneza chunusi za kutosha. Haya, kwa wale ambao hamna ngozi za mafuta pia, msibweteke ukasema okay, kwa sababu mimi sina ngozi ya mafuta, basi hata kama nikiwa vitu vya mafuta mengi sitopata nini chunusi. Hapana, utapata chunusi japo sio nyingi kama huyu mwenye ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo unapokuwa unakula vyakula vyako, angalia kama vyakula vina mafuta mengi, basi jua utapata chunusi nyingi zaidi, sawa eh? Na pia je, unakunywa maji? Unajua maji ndio inafanya ngozi yetu ipate unyevu. Hata kama kuna chunusi, kuna mafuta mengi, lakini at least ule unyevu uko kwenye ngozi unasaidia kupambana na chunusi. Basi jitahidi sana kunywa maji mengi ya kutosha. Hata kama unakula vyakula ambavyo sio salama kwa ngozi yako, ukinywa maji mengi yatakusaidia kupambana na chunusi. Jitahidi pia kula mboga za majani za kutosha. Jitahidi pia kula matunda ya kutosha, especially matunda ya majimaji kama vile matango. Matango ni mazuri sana kwa ajili ya kupambana na ngozi yako kwa ujumla. Pia kula watermelon au matikiti maji, matunda yote ambayo yana maji maji. Kula machungwa ya kutosha, kwa sababu machungwa yana vitamin C ya kutosha, na vitamin C ndio kinga bora sana kwa ngozi yako. Inasaidia kupambana na chunusi, inasaidia kufanya ngozi yako iwe nzuri, yenye kuvutia na ya kuteleza. Kwa hiyo siku zote hakikisha kwamba chakula ambacho unakula ule ukizingatia kwamba hakitakupa madhara yoyote yale kwenye ngozi yako. Okay, kuna vitu vingine ambavyo mtu hawezi kuvizuia au hawezi kuvicontrol kirahisi. Sababu nyingine ya chunusi ambayo huwezi kucontrol kirahisi ni sababu za hormone. Mabadiliko ya hormone kwenye mwili wako, especially sisi wanawake, hata wanaume pia. Mabadiliko ya hormone yanapotokea, mambo mengi kwenye mwili wako yanabadilika. Watu wengine wanapata hiki, wengine hiki, lakini wengine inapelekea kupata chunusi kwenye ngozi zao, usoni, labda kifuani, mgongoni. Na hii inatokea labda pale unapokuwa umeingia kwenye siku zako, period, au unavyokuwa labda upo ovulation, au tu muda wote ule ambapo hormones zikawa zimebadilika, unajikuta tu umeanza kupata chunusi mgongoni, kifuani, usoni, yani popote pale. Kwa hiyo hormone ni kitu ambacho kiukweli namna ya kupambana nacho sio rahisi sana. Mimi kiukweli sijajua sana namna ya kupambana na hormone kwenye mwili wako pale inapokuletea matatizo ya chunusi. Lakini yote ya yote, Hizo mapambano ya homoni ndio zinabadilika. Kwa hiyo unaweza kupata sasa hivi, kwa mfano wale ambao kwa period unapata chunusi, period ikiisha unakuwa sawa, au labda ukiwa ovulation unapata chunusi, ovulation ikiisha unakuwa sawa, au labda hivyo, yani zinakujaga na kupotea, zinakuja kwa sababu tu ni muda fulani ambapo mabadiliko ya mwili wako yametokea. Hii hapo inakuwa sio rahisi kupambana nayo, labda tu usubirie muda utakapoisha ziishe zenyewe, na hoga hazilasti muda mrefu, labda siku 7, siku 5 zinapotea. Naamini hii hapa inapata watu wengi wengi sana. Je, wewe hapo ukiwa kwenye muda ambao mwili wako umepata mabadiliko ya homoni na kupata chunusi, unatumia njia gani muda huo ili uweze kupambana na chunusi hizo? Tunaomba tafadhali ukomenti hapo chini ili hii kitu iweze kuwasaidia watu wengine pia ambao wanapata jambo hilo au janga hilo, waweze kunufaika na waweze kufuatilia, waweze kupona chunusi muda ambapo homoni zao zinakuwa zimebadilika mwilini. Kitu kingine ambacho kinasababisha chunusi sana sana na pia unaweza kukizuia ni matumizi ya vipodozi. Kuna vipodozi ambazo ni vihatarishi sana. Mimi ndio maana nashauri siku zote wapendwa, tutumie vipodozi ambavyo ni vya asili, ambavyo havina madhara mengi kwenye ngozi yetu. Kwa sababu unapotumia vipodozi vyenye kemikali mbaya vinakuletea matatizo mbalimbali. Kwa mfano, kuna wengine wanapata miwasho ya ngozi, kuna wengine wanapata rashes, vipele vidogo vidogo, kuna wengine vinabadilisha rangi bila kujua. Mtu unanunua ba lotion fulani, unaambiwa ba ni nzuri, haichubui, haifanyi nini, lakini unapokuja kutumia unashangaa inaanza kuchubua polepole. Unaona eh? Kwa sababu hujui, umenunua tu dukani. Pia inaweza kusababisha chunusi ambazo yani huelewi zinakujaje, zinavimba madude makubwa makubwa. Nishapata watu wengi wananiambia nimetumia lotion fulani ikanivimbisha, nikapata machunusi makubwa makubwa kwenye ngozi yangu na sijui namna ya kuyatoa. Unaona eh? Kwa hiyo vipodozi pia vinasababisha wewe kupata chunusi. Kama unajua kabisa kwamba ngozi yako ni sensitive au ukitumia kitu kinakataa, basi usitumie vitu ovyo. Usiende dukani ovyo ukanunua tu labda lotion fulani bila kuichunguza kwa umakini ukaanza kutumia, kwa sababu utakapotumia utapata chunusi, na ukishapata hizo chunusi kuziondoa sio rahisi kama unavyofikiria. Lazima ufuate hatua ambazo ni hatua za usahihi, na mara nyingi hatua za asili ndo zinatibu vizuri, tofauti na hizo hatua za makemikali kemikali. Kwa hiyo vipodozi jamani, tuwe navyo makini sana, kwa sababu vinaharibu ngozi zenu kwa ujumla. Sawa eh? All in all, njooni kwenye urembo asilia. Mnaona tunavyopendeza? Hamna shida yote ile, hamna kemikali. Tupo vizuri sana kiasili. Karibuni kwenye urembo asilia. Okay, basi sababu nyingine ya chunusi ambayo wengi labda inakuwa inawapata ni uchafu wa vitu ambavyo unatumia. Kwa mfano, uchafu wa mataulo. Sawa eh? Hii naongelea wale ambao wana sensitive skin, ngozi ambayo haihitaji heka heka. Kama mataulo, wengine mnajifutia kanga usoni, unaona eh? Unakuta labda kanga ile ni chafu, au taulo ile ni chafu, ina msongamano wa uchafu uchafu, kwa sababu ngozi yako ni sensitive. Unapoendelea kujifutia yale mataulo machafu, lazima upate chunusi kwa urahisi. Hii sio kwa chunusi tu, hata rashes. Inategemea ngozi yako ina react vipi. Unaweza kupata chunusi au ukapata rashes kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo kama unajua una ngozi ambayo ni sensitive au haitaki heka heka, hakikisha kwamba nguo zako ambazo unatumia kujifuta kwenye uso wako ni safi muda wote. Tena ikiwezekana utenganishe nguo ya mwili na ya uso. Kwa sisi ambao ngozi zetu hazinaga heka heka nyingi, basi sawa, lakini usiwe mchafu sasa, sawa eh? Jitahidi uoshe mataulo mara kwa mara, ujitahidi uoshe kama ni kanga zako unatumia basi mara kwa mara, ili unapofuta kwenye uso wako ule uchafu uchafu usiende kusababisha ngozi yako ipate reaction. Sawa eh? Okay, kitu kingine ambacho kinasababisha chunusi ni stress. Guys, naamini wengi mtakuwa mna stress eh? Stress ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya binadamu. Lakini stress zinapozidi, basi pia mabadiliko ya mwili yanatokea kwa ujumla. Sawa eh? Ndio maana wengine wanapata mpaka magonjwa, wengine wanafanya nini? Inategemea mwili wako. Kila mwili wa mtu una react kutokana na jinsi mwili ulivyo, sawa eh? Stress inategemea mwili wako unapokea vipi hiyo stress. Kuna watu wengine ambao ndio mnapata chunusi, lashes kwa sababu ya stress. Stress inasababisha vitu kama hivyo. Na kama ukiwa na lashes ukawa na stress ambazo zimepitiliza, basi kumbuka hizo lashes au chunusi zitaongezeka zaidi. Na kama ulikuwa hauna, basi utapata chunusi. Ndio maana nimesema inategemea na mwili wako unavyopokea. Unaweza usipate chunusi ukapata matatizo mengine yale, lakini chunusi pia zinasababishwa na stress ambazo zimepitiliza, kwa sababu mwili Unashindwa kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo vitu vingine vinaweza kutokea kwenye mwili wako. Kwa hiyo kama una stress ambazo zimepitiliza na bado unapambana kutibu chunusi, jua kwamba hizo stress zako zinaweza zikawa chanzo kikubwa cha chunusi. Kwa hiyo utafute njia moja au nyingine ya kupunguza hizo stress ili uweze kutibu hizo chunusi. Kwa sababu utatumia njia nyingi sana, utatumia hela nyingi sana, product nyingi sana, utaliwa pesa zako na hautopona chunusi mpaka hapo ambapo utaacha kuwaza hayo mawazo ambayo yanakusumbua. Na jambo la mwisho kabisa ambalo tunaweza tukasema ni chanzo cha chunusi ni matatizo ya kurithi. Unajua kurithi pia japo sio sana, ila kuna watu ambao wanarithi chunusi kutoka labda kwa ndugu, kwa babu, kwa bibi, kwa mama, ni genetics. Chunusi pia inasababishwa na genetics, lakini sio kitu ambacho ni kikubwa sana. Hivi vingine ndio vinasababisha sana chunusi, lakini pia ni genetics. Na kama chunusi zinatoka kwenye kurithi, kiukweli sijui namna ya kuikabili kwa sababu ipo ndani yako. Kwa hiyo labda uongee na wazee wako walipona vipi chunusi waweze kusaidia, lakini hii sio sababu kubwa ya chunusi. Hizo zingine zote inabidi mzizingatie. Sasa baada ya kujua chunusi imesababishwa na vitu gani, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuzitibu. Basi mpaka hapo umeshajua sababu ya chunusi. Na kama umeangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umeshajua je, ni kitu gani ambacho kimekusababishia chunusi zako. Kama ni bidhaa mbaya, acha. Kama ni genetics kurithi, ulizia wakubwa wako walifanya nini kupona chunusi. Kama ni allergy, nenda kwa daktari wa ngozi, wanajiita dermatologist, watakusaidia namna ya kutibu chunusi zako ili uweze kupona kabisa, sawa eh? Na pia kama ni uchafu acha, kama ni vitu kama hivyo, any point zote hizo zifuatilie na uache kitu ambacho kimesababisha chunusi ili uweze kuwa sawa, sawa eh? Nawapenda sana. Video zifuatazo sasa, kwa sababu tushajua sababu za chunusi, nitakuja kuwafundisha namna ya kukabili chunusi hizo endapo tayari umeshazipata. Na ili uweze kuona video hiyo au uweze kunufaika na video zangu zote, basi hakikisha umesubscribe na usahau kumtumia rafiki yako video hii, naye pia aweze kuona, aweze kujifunza vitu gani ambavyo vinasababisha chunusi, na baadaye aweze kujifunza namna ya kukabiliana na chunusi hizo na mengine mazuri ya mbele ambayo yanakuja kutokea. Nawapenda sana guys. Mwaka huu siwaachi, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa mwaka. Bye, mpaka siku nyingine.